Maafisa wa polisi wa kituo cha Shisasari eneo bunge la Shinyalu wanamzuilia mwanaume mmoja wa miaka 42 anayejulikana kama Wilson Alusiola kwa tuhuma za kumbaka na kumuua kinyama mwanafunzi wa darasa la pili katika shule ya msingi ya Injira kisha kuzika mwili wake kwenye zao la miwa baada ya kunyofolewa ulimi na mikono.
Hana hata mikono, tunatafuta mikono, hatujui mikono zimepelekwa wapi. Na huyo mtu mwenye tuli expect huyo alishikwa, lakini tumeongea hatukupata usaidizi. Umbwa ndio zimeleta huyo mtoto kutoka kwa miwa, zimeweka huyo mtoto kwa njia.
Tumepata mtoto amechinjwa, mikono imetolewa, viungo za mwili zingine zimetolewa. Tuko na huzuni sana.
Kisa hiki cha kutamausha kilifanyika katika kijiji cha Muranda, eneo bunge la Shinyalu, kaunti ya Kakamega, wakazi wakihofia wanafunzi kuelekea shuleni.
Huyu ni mtoto kama wa wanne kuwa huyu mtu anawawa kinyama hivyo, na akienda kwa makona ya serikali, serikali inasema ya kwamba hakuna ushahidi wa kutosha. Na sasa huyu jukuu wangu ametendewa kinyama, makono hakunwa, amechinjwa kinyama, amenakisiwa, na huku kuna ushahidi wa kijana ambaye walikuwa nao akitoka shuleni, kanashuhudia ya kwamba huyu alitufukuza, mimi mbio ndio ziliniokoa, lakini wakati mwenzangu alibaki nyuma, sijui pahali alienda. Na sasa kufuatana na uchunguzi kuanzia Ijumaa, mjukuu wangu amepotea mpaka wa sasa, mbwa amejimbua akiwa amezikwa ndani ya miwa.
Na tunaomba tena serikali ya kwamba watu kama hao hawafai kuwa katika jamii. Wakati ambapo wanashikwa wanapelekwa kule mbele, inafaa sheria ichukue mkondo wake. Mara mingi mtu kama huyu anaposhikwa tunaona kwamba anakaa kule kwa jela na anarudi tena katika society.
Kulingana na wenyeji wakiongozwa na Frida Hatoro na Eunice Alaka, inadaiwa mshukiwa alimteka nyara marehemu siku ya Ijumaa alipokuwa akitoka shuleni na wenzake nyakati za jioni, wakidai kuwa si kisa cha kwanza kwa mshukiwa akidaiwa kutekeleza maafa sawia kwa mara ya tano sasa. Kwa muda wa miaka 15 anadaiwa kutekeleza visa vitano vya unyama kijijini humo, wakazi wakilaumu maafisa wa usalama kwa kumwachilia kila mara anapohusika na vitendo hivyo.
Na cha kushangaza ni ya kwamba sio mara ya kwanza, amekuwa katika maeneo mengine akiua watoto kisha baadaye anatupa katika mto. Na hii tena ni kitendo ambacho kimefanyika, na yeye tumepata ushahidi ni yeye ndiye aliyo mtoto. So tunaomba serikali tusaidie, na kama serikali itaki kutusaidia sisi tutachukua sheria mikononi.
Ameshikwa, amepelekwa Shisasari huko kwa polisi, lakini polisi wanasema hawana ushahidi wa kutosha. Na huku kuna mtoto mwenye anasema walikuwa na huyu mtoto huyu akimkimbiza, akimshika. Na huyu kijana amefanya vitendo hivi mara kwa mara huko Ereki, Shikumu sub location, Shikumu location, Shabwali sub location. Aliua mtoto wa miaka 8 mwaka wa 2014 mwezi wa saba. Aliua huyo mtoto na akamweka kwa kunia, akatupa kwa Yala River huko. Huyo mtoto akapatikana huko na amekatakata ametupa. Akawekwa kwa chela. Akatoka huko amerudi sasa Bohonyi kuishi huko kwa nyumba ya Shichei. Sasa kutoka hapo ndio tena ameua mtoto mwingine, alafu sasa wanasema ati hakuna ushahidi wa kutosha. Mtu wewe anakatakata watoto akitupa, alafu anarudi kuishi na watu. Si huyu ni mnyama? Serikali tusaidieni. Serikali mtusaidie, atamaliza watoto. Huyu ni mtoto wa tano, huyu mtu akiua. Nina huzuni, nina huzuni. Hata sina kitu kwa tumbo. Nina huzuni, nasikia vibaya sana. Serikali, serikali, serikali kama iko itusaidie. Itusaidie, hakuna amani Muranda. Hakuna amani. Sisi watoto wote watakufa. Watoto wataenda namna gani kwa shule? Watoto wanarudi kutoka kwa shule saa 7 na mtu anaenda ananyemelea anashika. Na si huyu wa kwanza. Hii kitendo imeendelea ikiendelea ikiendelea.
OCPD wa Shinyalu Robert Makau amesema mwili wa mwenda zake ulifukuliwa na mbwa kisha kubebwa hadi barabarani na kupatikana na mwanakijiji baada ya msako kuambulia patupu.
Wazazi wake wakachukua hatua, wakakuja kupiga ripoti kwa kituo cha polisi cha Shinyalu ambao mtoto wao hajaonekana kutoka jana. Hatua ikachukuliwa, tukaanza kutafuta mtoto na ile mtu alikuwa anahusika akaweza kwanza kuwekwa ndani, tukaendelea na uchunguzi kwa nini alikuwa anakimbiza hiyo mtoto ambao mtoto wa miaka 7 alikuwa anatoka shule, ambao kwa jina lake alikuwa Bruden Ang'ara, Na leo kitu kama leo tarehe 28 mwezi ya kwanza mwaka ya 2020 ndivyo watu walikuwa wanaendelea kufanya uchunguzi, wakakuta hiyo mtoto ambao alikuwa hayuko hai ameuawa.
Nikiripotia Shahidi TV, jina langu ni Titus Ouma.